Tulipokuwa natoka hata sio mbali sana. Yaani kile kitendo kusema kwamba ugeuze shingo tu uangalie nyuma hivi, unaona kama limetoka pale. Hapana, kwa kweli ilikuwa ni mbali. Naona ilikuwa ni mbali mtangazaji. He! Na tumekuja kubika. Nikamwambia yule baba, tumebika. Lakini tumetoka pale. Akaniambia wakati huo umekaa pale unasubiri mimi ngana nilipika pale saa ngapi? Ngana nikamwambia bado umepika ilikuwa ni kama saa 4 na saa 5. Akaniambia sasa kama ngana saa 4 kwenda saa 5 njoo ufikirie mimi nimeamka hapa saa ngapi ngana kupika kule ule muda. Ngana kawile ni mbali, uweze kutembea sasa hivi kwa mguu, hata nikisema uruhusu wewe urudi tena, yani utafika hata saa 6 usiku kuanzia muda huu. Basi tukakaa pale, ile baba ngana akaita ndugu zake na yule marehemu, ngana akaanza kuwaswali maswali, ngana akabatebi, akawaambia yeye mambo ile aliyoyaona kule, ngana yule mtu tayari kwamba yuko kwenye jeneza. Yaani kwa kweli mtangazaji, yule baba anaeleza, ngana naona ndugu zake wengine tu hawana hata wasiwasi yoyote ile, wamekaa tu wanaangalia. Tena wengine wanafanya mambo yao mengine ajabu ajabu tu pale. Ngana nikaona kuna vijana wengine imetoka kundi limongana limeondoka pale. Ngana wengine wakaenda kwanza kuchimba shimo pale, ngana sinjo wanasema ngene ile kintu kingeje inge kaburi. Wakachimba we. Wamechimba kwa ngana, wamechimba wamechimba wamechimba. Ngana kina kidogo tunaona wale watu wanakuja ngana na ule mwili. Ya, wale mtangazaji, watu wamekuja na mwili ngana kufika pale kama tumezoea huku naona watu wanapika wanafanya ngene misa. Hata kama ni msikitini mtu anapeleka kule anaenda anaswalia, lakini huku ngana nikaona tu ule mtu anakuja moja kwa moja ngana kufika mle moja kwa moja tu akapeleka kwenye ile nge kaburi mle ngao kapiga kaweka mle wakaanza kubukia ngana wakaniambia na mimi ngoja na wewe ngo ubukie kidogo. Ngana kwa kweli mtangazaji ngana kuto kwenda kubukia ule mwili mimi sikuenda kubukia. Nikabaki naangalia tu wao vile wanafanya hata ile kumsalia mtu hakuna. Ngao wamebukia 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 pale wamebukia. Ile waweza kubukia yule baba akaniambia ngana unatakiwa kae hapa nyumbani ngana baada ya wiki ngana huyo mwanaume wako amalize wiki kaburini ndio ujue jambo la kuondoka hapa. Nikasema ambe huyu mtu masharti alionipa haye nimehangaika naye huko tumezunguka vizingani mpaka tumefika hapa nyumbani kwao ngana mmemaliza kupokea nyewe wenyewe tena na wewe mwanaume unaanza kunipa masharti ngana umekuwa na huyo. Lakini kwa nini hao watu wamekuwa tu watu wa masharti kila wakati? Ngana ukaniambia kwamba nikiondoka mimi ngana bila kupokea huyu mtu ngana sitapika nyumbani kule anakokwenda. Sasa hivi tena unaniambia tena kwamba nikae hano mpaka wiki, eti wiki ndio niondoke tena. Nikamwambia bana wewe wacha tu mimi niende. Akaniambia bana Anita, hutaki kuondoka hapa. Nikamwambia ambe ngana wewe jina langu mimi juaje ngana mimi naitwa Anita. Akaniambia ngana nafahamu wewe kama unaitwa Anita Wegesa. Nikasema hivyo unajua nikamata kwenye mdomo. Nikasema ambe huyu mtu kacha pale mara ya kwanza akapiga akaita mimi mwanaume. Sasa hivi kabika tena hapa anaita mimi hengena Anita Wegesa ngana kajua jina kama hili kama naitwa Anita Wegesa. Ngana yule baba akaniambia ngana hutaki kutoka hapa sasa hivi. Ngana wewe chumba chako kile pale ngana utakuwa unapumzika humo. Ngana kama ukipumzika humo mpaka siku ya 7 ngana ukitoka humo utaondoka. Kwa kweli wakati nimekaa pale nikamwambia yule baba, ile wazo unaozungumza hapa, ile umezungumza wewe. Mimi ngana naomba nikae tu hapa siku 2 ngana siku ya 3 niondoke kwa kweli. Nimetoka kule biashara yangu sijui inaenda endaje. Hata watu ndio waachia kule ngana sijui wanafanya nini sasa hivi. Ngana hata ndugu zangu wengine wanakuwa mioyo yao imeshajikunja ngana kujua labda na mimi nimekuja huko tayari nimeshabariki. Kwa kweli mtangazaji, tulikaa pale ngana siku ya kwanza, ngana siku ya pili, ngana siku ya tatu, ngana yule mama nikaona anakuja kwenye ndoto ngana anaambia ngana kwa kweli mtihani uliofanya Anita ngana ni mtihani mmoja mchumu, ngana kwa kweli umefaulu kila kitu. Ngana ni mwanamke mmoja mjasiri ngana hii jambo hili ulilofanya yani jambo moja zuri sana ngana ikashtuka kwenye usingizi. Huyu mtangazaji yeye kushtuka usingizini hivi, huwezi amini. Na pembeni pale ngana nakuta ile jeneza ambayo nimeweza kubukia ndani ya siku 3. Nikasema mbe Ngana ile jeneza ndio tumeweka yule mtu na angalia ndugu zake amekuja moja kwa moja ameweka kwenye shimo mle ngawa amevukia. Na tena hapa kwenye kitanda imebega vikaja hapa. Ngana ikabidi nipige werero, ngana kupiga werero, ngana ingia kelele. Ngana unasema ingia kupiga kelele ngana watu haamke. Ngana ikabika zile kelele we kelele ndugu zake wale hata kuamka wengine hakuna. Ngana yule baba mwingine akaja yule ambaye alinionyesha pale sokoni, ngana akapiga akaniambia ngana unapigia watu kelele, ngana nikamwambia hapana kupiga kelele, ngana ona. Hili jeneza hapa ngana umebukia tu juzi. Ngana leo siku ya tatu, ngana siku ya nne, ngana leo limekuja hapa kitandani sasa hivi. Ngana baba akaniambia ngana jeneza liko wapi? Nikamwambia ngana jeneza hili hapa. Wacha uone, lakini yule baba akiangalia jeneza lile haoni. Ngana nti mimi naona jeneza mimi peke yangu tu. Nikamwambia ngana baba, wewe ili jambo linalofanyika huko ni huko kwenu, ngana wewe unajua kila kitu. Ngana jeneza ni hili. Ngasa mata uangalie, ngana nachukua paka mkono wake na peleka pale, lakini baba naona baba na baba tu kwenye kitanda chenyewe, ngana jeneza ile kuli baba teta hali. Ngana baba akaniambia ngana wewe Anita, ngana unaanza kuwa mwehu. Nikamwambia bana baba, ingere jeneza hili. Lakini wapi? Jambo lile libanyika pale, ngana kabaki nimevurugwa. Ngana baba akaniambia ngana kama uamini, ngana nenda kabukue pale uangalie. Ngana nikamwambia kweli wewe nipe tu chembe na ngana nikabukue mimi mwenyewe. Ngana baba akaniletea kwa leo, ngana nikaenda kwenda kubukia kwenye ile kaburi pale. Ngamutangazaji, ngana nilibukua. Unajua kubukua? Ngana nilibukua we bukua we nilibukua. Ngana ilikuwa ni usiku, ngana nilibukua ninga mpaka saa 4 na bukuaga tu. Ngana kwa sababu nilikuwa ni mwanamke. Niko peke yangu. Kwa kweli pale nilibukua. Ngana kuja kupika saa 5, ngana kuja kuangalia hivi. Kama nimepiga kwenye ile jeneza, ngana pika naanza kuchota kwa leo hivi, ngana kuta naanza kuanguka kwenye ile jeneza juu pale, ngana kelele ile tema kwa. Ngana nikasema ambe. Ngana jeneza lenyewe lingine tena hivi. Ngana katoka pale nimekimbia we kwamba kukimbia kule ndani, ngana angalia jeneza pale lilipokuwa, ngana fika pale kuangalia hivi, ngana jeneza vile nakuta tena haribu. Ngana mtangazaji, nguvu ziliniishia. Nikasema ambe, hili jambo linafanyika hapa. Ni jambo gani hili? Kwa kweli sijawahi jambo kama hili linafanyika kwenye maisha yangu. Ngana limekuwa jambo la kipengele. Ngana limekuwa jambo gumu. Yaani kwa kweli limekuwa jambo la mtihani. Ngana nifanye nini sasa? Lakini nikaona baba ananiambia wewe Anita, cha kufanya wewe bukia. Ngana kasema baba tena nianze kubukia, akaniambia ndio. Ngana wewe mwache hivyo, kwani wanaume walichukua hapo akafika akaweka mwaka bukia. Sasa unataka uache nani hivyo? Hebu tangazaje uone mateso yale. Ngana nikaanza kubukia. Kwa kweli nilibukia. Bukia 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 na wewe bukia. Ngana ilikuwa ni majira kama ya saa 5 sema saa 6 ngana nenda saa 7 ngana nilibukia. Ngana ile michanga nimeshatoa mure, ngana ilikuwa ni mengi unachoka peke yangu tu. Ngana nilibukia we ngana nikabaki ile jioni bado mimi nabukia. Lakini karibia ngana kupikia saa moja kasoro ngana inaingia saa moja moja ile ngana kaja mtu ngakafunga kitambaa kwenye uso ngana kafika nganyambia ngangu nikusaidie. Kwa kweli nikasema bora hata huyu mtu ametokea wapi? Ngana kwa kweli mtu baraka zile kubukia. Lakini ile sauti anazungumza yule mtu ni kwa mtangazaji. Ngana inafanana na yule mtu ambaye ndio tunabukia mure. Lakini nikasema hapana, huyu wangu naona amebukia hapa. Ngana sauti zinafanana tu, watu wanafanana sauti. Kwa kweli tumeweza kubukia, ngana nikaondoka. Nikarudi ndani, ngana siku ilikuwa ni siku ya 4. Ngana baba akaniambia sasa ngana utakuwa ulale, ngana wewe ulale leo, ngana ubakize siku mbili upate kuja kuondoka hapa urudi kwenu. Ngana jambo hili utakuwa umetimiza maagano yale ya kuachana na huyu mtu. Basi kweli ngana nikaingia kulala, mtangazaji. Iwe ingia kulala mbe. Ile jambo lilikuja kutokea baada kuona mlango wangu unagongwa ile usiku. Ngana nimeenda kufungua mlango na vika hivi. Cha ajabu ngana nakutana ule mwanaume tena amebeba ile jeneza. Ngana kwa kweli nilipokuwa mtangazaji, ngana bumuzi mimi ikawa imetoka, ngana nikaanguka chini pale. Ngana bumuzi ilitoka kabisa.
Ngana kanimeanguka chini. Nikasema mbe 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 mbe. Lakini baadaye nakuja kuamka hivi, ile pumzi baada ya kukata mimi, nakuja kutoka kwenye ile pumzi kwamba tayari pumzi imerudi kwamba nikae sawa. Nga akili yangu kwamba ikae ngana iangalie kila mtu aliyoko pale aliyenizunguka. Wewe mtangazaji. Ngata najikuta nyumbani kwa yule baba, ngana kuna watu tena wamekaa, ngana wanafanya tena maandalizi, ngana tena maandalizi. Yaani mimi mwenyewe ngana nimeshavalishwa ngana na shera na kila kitu. Mtangazaji, unajua chambo nilifanya pale? Ngana nikanyanyuka kwa kweli ile shera ngana nikachukua ngana nikavuta kwa nguvu ile shera kwa ngana kwa vipande vingine ngana vikaanza kuchanika vyenyewe. Ngana kuchukua ngana pembeni naona yule mwanaume nikasema mbe mbe ngana marehemu huyu tumeshavukia kwenye shimo, ngana anakuja anatokea pale kwenye mlango kabeba jeneza. Ngana sasa mimi nimeweka naye hapa eti nivunge ndoa. Yule baba akaniambia kwa kweli mtoto wangu Anita, kwa tu mubore. Kwa mubore mtoto wangu ngana jambo hili lifanyike. Nikamwambia ngana hapana baba. Ngana huyu mtu jambo alilonifanyia kwa kweli ni jambo moja gumu. Sio kwenda kwenye maisha yangu. Ngana huyu mtu amekuwa baba, ngana nimekuja naye hapa nimehangaika. Wewe mwenyewe unajua. Tumesumbuka ngana una huyu mtu nimepiga kule. Cha ajabu anakuja mlangoni, ngana asubuhi kabeba jeneza baba. Ngana huyu mtu amefanya pumzi yangu yote imepotea. Ngana fika hapa tena nakuja kutoka kwenye pumzi yangu nikae sawa. Ngana jikuta tena nimekaa hapa nimevaliwa ngana shera. Eti kama nivunge ndoa na huyu mtu baba. Ngana mimi siwezi kuvunga ndoa na marehemu. Lakini uone eti mimi nikiongea jambo kama lile, yule baba yeye bado tu anazidi kusimi, mimi ananiambia kwamba hapana hapana Anita, wewe kaa hapa tu uvunge ndoa na huyu mtu. Ngana yule mtu naye akiwa akiniangalia ngana alikuwa anakiseka ngana anasekera mpaka nikasema mbe huyu mtu anasekera mpaka sasa lini sasa? Ngana mimi anaona kama vile mimi nimekuwa mwenda wazimu. Basi yule baba akaniambia ngana Anita, kaa hapa kwanza tumalize kuvungisha hii ndoa, ngana mambo mengine utajua baadaye. Nikasema we ngana mimi huyu mtu nivunge naye ndoa, ngana nivunge ndoa na marehemu. Inga mtangazaji, uvunge ndoa na marehemu ingana inawezekana? Inga muumuzi imeshatoka mtu umevukia unaona hivi, hapo baadaye wakwambia ngana uvunge naye ndoa. Ngana nikamwambia baba, huyu mtu kama ni vitu vyake vile aliyonipa yeye, ngana enda achukue. Kwa kweli kama ni vitu vyake tutoke hapa. Ngana tukipiga kule tu yachukue aende, lakini mimi sasa kuniambia ngana nivunge naye ndoa huyu mtu mimi siwezi. Ile jambo likaniendelea pale, yule baba akaendelea kunisihi sana, lakini mwisho wa siku ngana nikaona niwe mbore nione kwa sababu huyu baba ni nini anazungumza. Nikawaza ngambia ngana baba, wacha nikusikilize wewe kwa maana tayari nishakuja kwako hapo kanyoa utubu. Ngao kali mweka butubi bure baadaye ukaniambia ngana utanipa nywele zangu, lakini ngana leo paka nywele hazijaota. Yaani kwa kweli jambo kama lile liendelea kunikurukuta moyo wangu. Ngana baba akatoka pale ngana akaenda kule ndani. Ngana akaenda akaja na kitu ngana kwenye kikombe ngana girasi. Ngana akavika wala akanipa akaniambia ngana Anita, kunywa kwanza kidogo ngana akili yako ikae sawa. Kwa kweli baada ya yule baba kunipa kile kikombe ngana kuweka kwenye mdomo tu hivi ngana kunywa kile kitu kilikuwa kwa mure. Yaani kwa kweli mtangaze ngana akili yangu kama vile imechanganyikana imevurugika. Yaani kila ngana ile kweli kifanyika pale ngana mimi nilikuwa nakubali tu. Ngana baba akaniambia ngana ikala hanu nikakaa. Yule baba akapika tena akaanza kutuvungisha ndono yule mwanaume. Ngana kila ile jambo likifanyika ngana mimi na kwangu ngana nilikuwa naona ni sawa tu. Ngana yule mama akaja na vitu kama ngene bangili ngana akapika akanipa akaniambia ngana zawadi. Akaniambia lakini ngene siku kirudi nyingine takuja nikupe zawadi nyingine hapa. Nikasema ambe hili jambo linafanyika hapa ngana imefunga ndoa na chini. Basi mtangazaji, ujue mambo mengine anakuja kutokea sehemu ngana namtokea mtu ngana mtu anakuja kukwambia jambo kama hili ngana utakuwa mwangalia mara mbili mbili ngana hili jambo la ujasiri ngana mbikukaa hapa paka nakusimulia wewe. Ngana mtangazaji, mambo mengi nimekutana nayo mimi. Basi ngana yule baba alipomaliza kufungisha ile ndoa ngana baadaye akafika tena akaanza kunisamata kwenye kichwa changu ngana akaniambia ngana Anita, sasa hivi ngana ukienda hizi nywele zako ngana ndio zitaota moja kwa moja. Ngana nikasema he baba, Ngana hizi nywele za kuja kuota moja kwa moja tena. Ngana mara ya kwanza ulikamata utubi wangu ngana ukasamata we ukaniambia kwamba hizi nywele zitaota, lakini hazijaota. Ngana yule baba akaniambia ngana nisubiri kwanza ufunge ndoa, ngana niwezi nywele nije nikurudishie. Kwa kweli mtangazaji, nilikuja kutoka mure, yule mwanaume akanisamata mkono ngana tukaenda hinchi. Na tumekuja kuibukia hinchi. Ngana ni pale ambako tulikuwa tumefika siku ya kwanza kabisa, ngana tumefika pale kuona kama tumegonga kitu. Ngana tukaenda tukasimama kwa pembeni pale. Ngana yule mume wangu ngana akashika akaja akanishika kwenye samata kwenye uso, ngana akaniambia sasa mke wangu ngana angalia eneo la nyumbani kwetu ngana vile inafanana. Huyo mtangazaji. Ngana jo pale ukija kwa macho ya kawaida ngana ukiangalia hivi huwezi kuona ngana ile meli inakuja pale inafika tu inaweka nanga pale inafika, unaona kumbe hii meli mtu anateremka. Ngana pale kumbe sio hata mbali ngana na kile kijiji kile kunatokea kule kwa yule mama ngana tumepeleka jeneza kwenda kuvukia yule mtu. Ngana sio mbali. Ngana ngani ni kijiji ambacho ni kimoja ni kikubwa. Yaani ngana tu utasema kama ni Tarime yote hii. Sema ngana ukitoka hapa useme ngana uende Musoma, ngana uende Tarime mjini, ngana usitoke uende sio ngana Macho Mahiro, ngana usitoke uende Rorya. Yaani hivyo. Yaani kwa kweli ule mji ulikuwa ngene mzuri. Ngana ulikuwa ni mji, hey, ngana si ngwambie nini mtangazaji. Ngana mji ulikuwa umependeza hure. Mpaka kiasi kwamba nikasema mbe mbe mbe. Ina maana kumbe hapa ile siku ya kwanza mimi nakuja, ngana naona ile mama anatokea kule ndani, ngana anakuja analia we, anapanda anaenda huko juu. Ngana baadaye anarudi kabebelea katoto kingine kingine kashika kwenye mkono ile baba yuko nyuma. Ngana ndio anaenda moja kwa moja tena ngana ameingia humo ndani. Ngana kumbe mji wenyewe ndio huu. Ngana mtangazaji, kama ngana ushafika Tarime mjini pale, ngana ukaona kwamba ile matanga yanawaka, umesoma mjini. Ngana umeme unawaka, ngana matanga na magorofa hivyo. Ngana kasema mbe, ili kwa kweli hili jambo kama hili ngana mimi sijawahi kuona. Jambo kama hili kwa kweli sijawahi kuona. Ngana kaangalia yule mwanaume, yule mwanaume akaniambia ngana mke wangu, ngana tumeshaoana mimi na wewe. Ngana nataka nikuonyeshe tu huu mji unaofanana. Ngana ile meli inakuja pale unaiona ile ngana imeweka nanga pale, ngana ndio bandari kuu ya nyumbani kwetu. Ngana watu wote wanakuja kuzunguka, ngana wanakuja wanafikia hapo. Ngana nikamwambia yule mwanaume, kana mauri ngana ulijua wewe ni jini. Ngana kwa ukuntebi mapema, ngana nikikara nikajua kabisa kwamba huyu mtu hapa nimeolewa na jini. Ngana kwa ukanifanyia mambo ya ajabu, ngana ukanizungusha, ngana tukaenda hivi, ngana tukaenda hivi, ngana tukaenda hivi, ngana mwisho wake kumbe lengo lako kuja kufunga na mimi ndoa huku. Ngana akaniambia kwa sababu kule kwenu tarai ngana ile ndoa mimi na wewe kule kwenu imesha vita. Nikamwambia mbe, ngana wewe umepiga kule kwetu, ngana unasema kama ndoa imesha vita. Akaniambia hapana Anita, ngana wewe ulijichanganya mwenyewe, ngana siku umetoka hospitali kupeleka mwili wangu, ngana ukaniacha kule mimi hospitali. Nikasema mbe, ngana wewe mwanaume usitaki kuniletea mambo ya ajabu hapa. Ngana nifanyia vitu ambavyo sielewi mimi, ngana nimezunguka na wewe mwili wako mbaya kila kizinga fulani na kizinga fulani na kizinga fulani, ngana vizinga vyote nikamtajia pale. Ngana paka kile kizinga cha kwanza tulikutana mimi na wewe, ngana nimefika na wewe na ile jeneza lako na mwili wako na watu nimepiga picha tunaonyesha. Akaniambia ngana hapana, watu wote wanakushangaa wewe. Ngana siku muondoko umekuja huko, ngana umeondoka peke yako, hata nakwambia kusindikiza ngome kata. Mtangazaji, ngana jambo kama lile liniumiza akili, ngana kasema huyu mwanamume ngana anafanya jambo kama hili. Kwa kweli alikuwa na lengo gani? Sasa nikasema hapana, ngana kama jambo hili unasema hivi kwamba wale watu wote wanajua kwamba wewe ngana huko mzima, ngana tungoja tuende tuone. Ngana akaniambia hata ile juzi tu mimi nimetoka kule kuwa kawa ananiuliza ngana wewe umeenda wapi, ngana nimwambia umesafiri. Mtangazaji, sikuamini jambo kama lile. Kwa haraka haraka ngari katoka. Tukaelekea kule nyumbani haraka haraka, nakwambia hivi ile baiba alipokuwa anakimbiza yule mwanaume, nikasema bora ukimbize niwe kufika mapema. Kwa kweli tumekuja kufika pale, ngana wale watu kuniona kwenye kile kijiji pale, ngana kile kizinga, ngana kizinga tumefika, ile watu kuniangalia hivi, ngana wakaona dada Anita ngana amefika. Nikasema ambe hawa watu hapa ngani genge kuja kuangalia kitu kama hiki mara hii tu kuja kuona mimi hapa, lakini vitu kama hivi hawajui kama huyu mtu ameshabariki. Ngana wanakuja na furaha kuniona kwamba mimi nimerudi kwa kweli sasa hivi. Kwa kweli hao watu wangekuwa wanajua jambo ambalo limeshalitokea huko kwa huyu mwanaume, hata wasingekuhangaika.
Lakini kwa kweli mwanamke akaniambia ngana wewe Anita, ngana una siri. Ngana hii siri hii unajua utatunza, huwezi kumwambia mtu yoyote hapa. Ngana kwa kweli nikapika simu ngana nikapiga nitekara hayo, lakini nikaona mwazia yule mwanamume ngama wazo mengi akaninyasa kwenye kichwa, lakini nipate jibu la haraka haraka ni kwa kweli hamuna. Basi baadaye yule mwanamume ngana nikaona anatoka, ngana akapika akaingia kwenye beba ngana akaondoka, mimi nikaenda nikaenda nyumbani moja kwa moja. Ngana kupiga mule ndani, ngana jambo nilikuta kule ndani. Kwa kweli mtangazaji, ile jambo nilikuta kule ndani kwangu, kwa kweli inaumiza akili. Ngana kakuta Wambura ngana ile nyumba ya kweli ngase kore nge guest. Ngame banya jambo lingine ambayo ngana sielewi. Nikasema mbe nga Wambura, hili jambo hili unafanya kwenye mji wangu jambo gani hili? Wambura wetu akaniambia ngana dada, mimi nikajua ngana umeondoka hapa, umeshabariki. Ngana hata shemeji mwenyewe ngana kurudi kutupa taarifa huku ni hakuna. Ngana shemeji kila nikimuona shemeji naona kwa mbali tu, shemeji nikiita shemeji ngana ondoka. Nikamwambia ngana Wambura bana, mimi ni msima tena msima wa heri kabisa Wambura. Nikamwambia Wambura ngana tangu tumeondoka siku hile hapa tumeenda kule. Ngana huyu mkaniacha pale nikangana nikapanda ile meli ngana nyie mkaondoka na shasha, lakini ngana paka wa leo hii Wambura. Ngana Wambura akaniambia ngana dada, ngana mimi nilikusindikiza wapi? Ngana nikamwambia Wambura wetu mpaka siku ile tumeondoka hapa tumebishana kwenda kwa yule mzee. Ngana ile shasha akatoa ile wazo zuri kwamba tuende kwa yule mzee. Ngana wote nikaona wanaanza kucheka. Ngana nikachoka kweli kama huyu mwanamume ni jini ngana kafanya wanaume ngana jambo la ajabu hawa. Eti kwamba atakumbuka kitu chochote kile. Ngana wacho kama chini mtangazaji ngana lenye uwezo naweza kufanya jambo ngana wote ile lolote linalokuwa inaendelea. Basi kwa kweli nikajua huyu Wambura wetu ngana na Shasha, ngana kuja niulize Shasha ili Wambura huyu ameneta wote naye kisha changanyikana. Ngana nauliza Wambura ngana Shasha yuko wapi? Akaniambia ngana Shasha alivuka akaenda akarudi mchangani. Nikamwambia kwa nini umuulize Shasha ngana arudi mchangani? Ngana Shasha unajua ni mtoto mdogo yule, ngana anakuwa na wewe karibu hapa. Ngana kule mchangani ngana kukaa kule na wale watu wengine ngana kazi zao unaona wamekuwa ngana ni watu wa kutema tu marwa ngana wengine watemange vitu vya ajabu ajabu. Ngana wanaenda kufundisha mtoto tabia mbaya. Wambura akaniambia hapana dada, ngana yule mtu ameshakuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo ngana utaacha yeye Shasha afanye mambo yake. Nikamwambia sasa Shasha, Wambura wetu, ngana humu ndani mwangu, ngana jambo kama hilo unakuja unafanya, angalau umeleta wanawake humu ngana na watu wengine si wa wapi. Wambura akaniambia ngana dada, mimi nilijua umeisha kufa. Nikamwambia kama nimeisha kufa ndio uondoke ufanye jambo kama hilo. Akaniambia ndio. Kwa kweli mtangazaji, ngana nilikasirika, ngana nikatimua Wambura wetu mule ndani, ngana nikatimua Wambura. Kwa kweli baada ya kutimua Wambura mule ndani, ngana yule Wambura akaenda nje na wale watu. Muda kidogo yule mwanaume nikaona kaingia kule ndani, ngana akaniambia Wambura wenu huko anako kwenda hao watu ngana wanaenda kumupiga. Ngana kuna vitu alikuwa ameshahuza humo ndani kaweka nao kila kitu ameshampa na chisente na chisente chenyewe Wambura kaishatumia. Ngana akasema lakini Wambura wetu ngana nimemwachia fiber ngapi hapa? Hawezi ngana kufanya zile biashara tu kule lakini ngana bado nazungumza jambo kama hilo, yule mwanamke akaniambia ngana Wambura wenu ni hii biashara kwamba yeye asije kuchukua kitu chochote kile. Nikasema mbe. Kwa hiyo Wambura wetu jambo ile alikuwa anafanya hapa ni jambo gani? Akaniambia kwa kweli Wambura jambo alikuwa anafanya hilo unaona kama humu ndani ni jambo lake tu. Yaani Wambura wenu kusema kwamba hende tena anaanza kuzingatia wale watu kwenye samaki kufanya hivi. Yaani bila mimi kutoa huduma kwa wale watu ngana wateja wote ungekuwa umeshapotea. Kwa kweli mtangazaji, jambo kama lile liliniumiza, maana kuona Wambura wetu anashindwa kuhudumia, ngana Wambura wetu ametoka kuja kutafuta maisha. Lakini kwa kini Wambura ngana imemwachia vitu kama hivi anashindwa kuendeleza ngana mpaka shemeji yake aje asimamie. Basi baada ya kumaliza hapo, yule mwanaume ngana akaniambia ngoja kwanza nikasaidie Wambura ngana wale watu kule nje wanaenda kupiga Wambura. Ngana kweli kuenda mwile mwanaume kutoka nje kusikia ile kelele kule nje. Ngare mwanaume alienda akakora ivumbi pale nje ngana akafanya vumbi katoka vumbi nyingi we ngana mpaka watu wakaamua kukimbia. Lakini wale watu wamekimbia kwa kweli ngana nimerudi mimi nimekaa mle ndani, yule mwanaume kapata mimi mle ndani nikamwambia sasa wewe mwanaume, tumefunga ndoa mimi na wewe. Lakini ngana usije kujaribu hata siku na moja kufika kuja kunisamata. Na tena uangalie. Yaani swala kuja kunisamata mimi kwa kweli Hilo ni jambo gumu. Tena usije ukathubutu kabisa. Na kila mtu alale kwenye chumba chake. Ngana ulisema nijenge hii nyumba, niweke na chumba chako kule, ngana chumba chako ndio hicho. Ngana sije nikaona hata siku na moja, ngana umekuja kwangu mimi, ngana umeweka mimi Samatta. Tuheshimiane. Ngana honyore nikampore mwanaume ngana niongea vile na banga langu nimeweka pembeni pale ngakumtishia ngana pamoja na mume wangu. Basi yule mwanaume ngana akaniangalia tu, yakacheka akanyanyuka akaondoka. Wewe mtangazaji, usiku wakati nimelala, kwa kweli najua huwezi amini ngana niliota ndoto. Ngana ndoto hiyo nikaota mtangazaji, ngana mambo mengine hapo siwezi kuyaongea. Ngana nikaota ile ndoto ngana nafanya mapenzi na mwanamume. Ngana nimefanya mapenzi na mwanamume lakini ngana mkuja kushtuka asubuhi mtangazaji, ngana shuka yangu yote ngana imerowana damu, ngana mimi mwenyewe ni damu tupu. Ngana kiukweli mtangazaji, kwa kweli mimi kuanzia nimezaliwa mpaka nimefika hapa, ngana si mwasije kutembea na mwanamume. Ngana kuna mwanamume gani atanipenda kwa sababu ngwenge sura yangu hii unaiona jinsi imekaa. Ngana sauti yangu hii inatoka sauti yenyewe ngana ukiangalia inatoka sauti ya kianaume. Ngana sura yangu na sauti yangu ni vitu vinavyokuwa vinaendana. Yaani mimi utambulisho wangu ulikuwa ukipika kwa mimi kujua ngana mimi ni mwanamke, ngana kwa sababu ya ngana nitogera ngana masikio. Lakini zaidi ya hivyo, kwa sababu ngana nishai kukata siku na moja ngana nikijaribu eti kwa mimi eti nisuke, lakini ndio nikaona ngana nazidi kuwa mbaya zaidi. Lakini kwa kuona mimi ni ngana ni mwanamke kabisa, ngana tembea watu hapo ngana wanajua huyu ni Anita. Kwa wale watu ngana mimi nazaliwa kwenye kile kijiji kila mtu anaona. Watu wakajua ngana huyu ni Anita, huyu ni mwanamke. Na hata ndugu zangu wote walikuwa wanajua mimi ni mwanamke. Basi kwa kweli mtangazaji, nakuja kuamka hivi nakuta kwenye kitanda changu ngana nimechafua kila sehemu. Ngana kweli jambo lile limefanyika vile, lakini tumbo ngana likali na huma. Ngana nikaamka nikaenda bafuni usiku huo. Kweli nikachukua zile shuka zangu nikaanza kuvua usiku huo, nimevua, nimeweza kuvua nimeanika zile shuka ngana baadaye nimerudi kwenye kitanda nikaanza ngana kujiuliza. Ngana kwa kweli jambo hili limetokea hapa. Ngana mpaka mimi nimekuja nakuja kujikuta tayari nimekuwa hivi. Ngana nani huyu amekuja kufanya jambo akanifanyia mimi jambo kama hili? Huyu mtangazaji. Yaani kwa kweli ngana nilikuwa nikawaza na kuwaza ngana majibu hamuna. Yaani kufanya hivi majibu ngana ni hakuna. Lakini ile ngana usiku ni ile bana nimeendelea tena ngura kulala hivi. Ngana yule mama nikaona anakuja kwenye ndoto ngana akaniambia kwa kweli Anita ngana umefanya jambo moja. Lakini hili jambo ngana litakuja likugharimu. Ngana wewe umeota hiyo ndoto lakini huyu mwanaume amekuja kuita tayari amekwisha kuja kulala na wewe ngana na tayari amesharimu na wanawake wako. Ngana nikasema mbe mbe mbe. Ngana kumbe ile ndoto nilikuwa naota nafanya mapenzi na mwanaume. Kumbe ngana nimefanya mapenzi na huyu mwanaume. Ngana ili chini ngana ile imetoka kwenye chumba chake kuna ngoja kuja kufanya nao mapenzi mimi hapa. Ngako kile ninyanyuka nikaenda kule ndani kutafuta yule mwanaume kwenye kile chumba chake ngana kupika, lakini yule mwanaume hapana kuona yeye. Ngana rudi huko hapana kuona yeye, ngana kile tafuta kila mahali ninge chumba kingine tena hapana kuona yule mwanamume. Ngana nikasema hili jambo wacha atakuja huyu mwanamume. Ngana handa hili ibanga ile akifika hapa ngana musane. Lakini kwa kweli mawazo nilikuwa nikiwaza ngana kwa mimi nilikuwa nikiwaza mawazo ambayo hayapo. Ngana totoka na bango takusana ngana kusana chini. Kwa kweli mtangazaji, wakati nimekaa pale, lakini hili jambo ingere imetokea. Hey. Yaani kwa kweli ngana ile yani ile pale imenikuta, lakini ni mtangazaji, tuache tu mambo mengine yapite. Ngana kwa sababu mimi ni mzima, ngana kusimulia hapa. Lakini mambo mengine ngana tunakuwa tunaacha tu yapite. Kwa kweli nilikaa mule ndani ngana mpaka kucha asubuhi ngana kuona yule mwanamume kwamba kapika hamuna. Lakini ngana ndio huone sa mtangazaji. Yule mwanamume kachoka kafanya jambo kama lile. Lakini ile kuja ngoro kuja kuonekana tena kwa mara nyingine tena anakuwa anakuja, anaenda anarudi, anaenda anarudi kama mara ya kwanza. Ngana mwanamume akana kuja ile mara moja moja tu ngana unakutana naye saa zingine usiku. Ngana saa zingine mchana ngana penye tu unaona kwa huyu hapo ngana anakuambia tu jambo moja hapo iki anaondoka tena anapotea. Kwa kweli mtangazaji, ile jambo nilikaa nalo ndani ya mwezi mzima ngana ule mwezi kuja kukatika, ngana hali yangu ikaanza kubadilika. Ngana nikani mtu wa kwanza kubagua vyakula, ngana nikani mtu wa kwanza kuwa nataka vitu vingine ambavyo kwa mara ya kwanza ngana nilikuwa naonaga wanawake wanatoka yeye wanaenda kula yeye mwingine ile matoto.
Watu wanasema inge budongo, lakini kule kwetu tunaita mainga matoto. Ile nikaona watu wanachukua yale ngano wanaanza kuweka kwenye mdomo. Ngana mimi nikaanza kufanya hivyo. Lakini baadaye nikasema bana, wacha niende kwanza nikapime niangalie hali yangu hii. Hali aina gani imetokea hapa. Ngana kwa kweli nikatoka moja kwa moja ngana kuko katika dispensary kalikuwa kile eneo pale. Ngana nikafika pale. Kwa kale dispensary ngana kuja nikakutana ngana dokita, ngere dokita viki apime hali yangu. Ngana baada ya kupiga kwa ile dokita pale, ngana ile dokita nikafika nikaelezea yeye, ngana dokita akaniambia wacha tu kwanza nikuchukue vipimo. Ngana kwanza nikuangalie kwa ngana hali yako kwanza, umefika hapa ngana Anita, unaumwa nini? Ngana nikamwambia yani kwa kweli dokita, yani ngana moyo wangu wote unakuwa unaenda mbio. Ngana muda kidogo tu tumbo linakuwa linauma. Lakini ngana mwezi umeisha, ngana wanasema kwamba tu watu wengine mwezi ukiwa mwanamke, ngana tayari zile siku za kina mama ngana kwangu zinakuwa tena hazionekani. Ngana dokita kuja kwenda kuchukua kile kipimo, kuja kuleta ngana majibu. Ngana mtangazaji, kwa mara ya kwanza ngana nitaka kukimbia jambo kama lile kuja kuniambia mimi. Ile dokita ngana pika ananiambia kwamba ngana Anita, ngana we ngana tayari una mimba. Ngana kasema mbe mbe mbe. Ngana mimba hii ngana imepita kwa njia gani? Unajua jambo kama lile mtangazaji kweli, kwani kwangu ilikuwa unajua ni kwamba ni geni. Kwani kwa sababu gani? Ngana nililala ile ndoto, niliota tu kama nimefanya mapenzi na mwanaume. Ngana kweli sikujua je, nimefanya kweli mapenzi na mwanaume au vipi? Lakini ngana ile kini ile pale ndani kwangu ngana kuja kuamka ile asubuhi ngana kitandani pale ngana zile damu zile mpaka nikaamka nikaenda kuvua na zile shuka. Unajua jambo kama hilo. Lakini kweli nikana nimejua kabisa kwamba tayari hili jambo limefanyika hivi. Ngana hii ndoto nimeota hapa. Ngana kuna mtu tayari nimekusha lala naye hapa. Ngana yule mama alikuja akaniambia tena baadaye. Na ngana yule mama kila jambo alikuwa akija kinitokea kwenye ndoto akiniambia lazima liwe hivyo. Basi nikajua ngana moja kwa moja tayari yule mwanaume ngana alikuja akaingia mimi kwenye mwili. Ngana akafanya kila anachokitaka kwenye mwili wangu, ngana ndio tayari kaacha na hii mimba yake humu. Yaani kwa kweli ngana nikamwambia yule dokita, ngana dokita, hii ngana mimba hii mimi sitaki kukaa nayo hapa, lakini ngana hii mimba dokita ngana tutoe. Ngana dokita akaniuliza, "Nini wewe Anita, ngana kwani wewe ni mtoto wangapi kwenu?" Ngana nikamwambia mimi kwetu kwa baba na mama ngana niko peke yangu. Ngana kwa kweli siwezi kujua kwa sababu mama niliambia ngana alisafiri kwenda safari ya mbali, ngana paka wa leo sijajua mama kaelekea wapi. Ngana dokita akaniambia ngana kama mama yako anaenda safari ya mbali, baba alikuwa akiwaambia wewe kila siku hivyo, ina maana baba alikuwa anamaanisha tayari ngana mama yako ameshafanyaje? Ameshafariki. Lakini cha kufanya ngana Anita, hii mimba ngana usitoe kama wewe kwenu uko peke yako. Ngana huwezi kujua umepangiwa ni mtoto gani ngana na Mungu. Ngana huyu unaweza ukasema utoe, ngana usizae mwingine tofauti na huyu. Kwa kweli ngamwambia ngana dokta, baba yake na huyu mtoto ngana mimi siwezi ngana kuzaa naye tena. Lakini ngana dokta akanta hivi akaniambia kwamba ngini huyu hii mimba ngana wewe uache tu ikue. Ngana kama ukijifungua huyu mtoto ngana kama wewe umtaki, ngana utamleta kwangu mimi. Ngana akasema mbe huo dokta, ngana yeye nikupe mtoto wangu tena ngana wewe ule. Kwani huyu mtoto ngeza atakuwa na baba yake kule? Ngana dokta akaniambia kwa sababu mwenzangu umesema kwamba ngana unataka kutoa hii mimba. Ngana bora uiache tu, ngana siku ukijifungua kama mtoto mtaki uje kwangu mimi. Ngana mtangaza ndio ule jambo kama hilo. Lakini ngana pale wakati nimetoka pale tu hospitali kwamba niko njiani naenda peke yangu na nazungumza mimi mwenyewe ngana njiani mimi mwenyewe ngana kwa kweli. Nafika tu nyumbani hivi. Ngana kutore mwanaume kule ndani ngana ameleta vizawadi ngana vingi. Ngana akasema ambe huyu mwanaume ngana tayari amejua kwamba tayari aliingia mimi kimwili tayari ngana tayari ameniachia mimba, ngana amejua tayari kwamba tayari imetoka kwa dokta. Kwa kweli vitu ameleta hapa ni vitu vya mtoto. Sasa sababu gani huyu anafanya hii jambo hili kwa haraka haraka ngana kuchukua hivi vitu na kuleta hapa? Mtangazaji, ngana nikachukua vile vitu mimi ngana nikatupa nje huko. Ngana nikakimbia kwenye kitanda nikalala nikaanza kulia kwa kuona yale mambo yametokea pale. Yaani huyu mwanaume ngana tayari kajua mimi wamekuja kuingilia kimwili, ngana tayari ameshafanya nolijua kwenye mwili wangu bila ruhusa yangu mimi, ngana kafanya kile anachokitaka yeye. Ngana kwa kweli jamani, ngana nimelala na marehemu, ngana nimebeba mimba ya marehemu. Ngana mtangazaji, yule mtu alikuwa ameshakufa na nilienda kule nikapokea mimi mwenyewe nikahakikisha.
Lakini leo nimelala naye hapa. Tena kacha kulala bila kwa idhini yangu mimi, yeye mwenyewe kaja ni kama vile mtu alikuja yeye akapiga kabaka mimi na tayari akawachia mimi mimba. Jambo kama lile lilifanyika pale, nikaona kwa kweli hiki ni kipengele, tena ni kipengele sana. Tena ni kipengele kiasi kwamba ngana jambo hili. Lakini baadaye nikaona yule mwanaume anaanza kusamata mimi kwenye kichwa taratibu. Yaani kwa kweli mtangazaji, wacha tu nizungumze nyuma kidogo hapo. Najua kwa kweli tangu nimetoka na yule mwanaume kwenye ile harusi kule kafungisha ndoa na baba yake, maana kwa kweli zile nywele mimi zilikuwa zimeanza kuota tena taratibu. Nikaona ngana yule bwana maana baba hata mimi kichwani anaanza kuniambia ngana mke wangu pole kwa jambo kama hilo. Ngana mimi sikutaka nikutokee moja kwa moja kwa jinsi mimi nilivyo, umeshajua nishakuwa marehemu uamuzi himo. Na maana wewe mke wangu ngana munge kimbia moja kwa moja, hata mimi usingekubali mimi nifanye jambo lolote kwako wewe. Na ngana tayari mimi tumeshafunga ndoa na wewe.